Ehe, haya tunaendelea na sehemu ya nyingine ya uchambuzi wa kitabu cha Three Suitors One Husband. Sasa tunaangalia baadhi ya vipengele, tunachambua baadhi ya nini ya vipengele. Ah, okay, tunaanza position of women. Kuna kipengele hapa kimejadiliwa kuhusiana na nafasi ya mwanamke. Women are portrayed as humiliated and are not allowed to participate in decision making. Kwa wanawake wamewachora au wamewachukulia ni kama watu wanaodhalilika na hawaruhusiwi kushiriki kwenye utoaji wa maamuzi. Kwa wanawake hawaruhusiwi kushiriki katika utoaji wa maamuzi. Naomba unisubirie hapo nikimaliza. Atangana is angry and complains about his wife. Mfano hapa tunamuona huyo Atangana alikuwa ana hasira na akilalamika kuhusiana na nani? Na mke wake, because of being late, kwa sababu amechelewa. Unamjua Atangana? Atangana ni nani katika wahusika? Atangana ni Juliet's father, baba wa nani? Wa Juliet, yule msichana ambaye alikuwa anasoma wakamchukulia posa. Babake ndo Atangana, alikuwa analalamika na ana hasira kuhusiana na kuchelewa kwa nani? Kwa mkewe. Wewe nimekwambiaje? Si unisubiri. Ondoa also complains about his wife. Na Ondoa naye analalamika kuhusiana na mke wake, that kwamba she told him that, kwamba yeye alimwambia kwamba local brand is illegal. Umeona? She told him that local brand is illegal. Alimwambia kwamba hii pombe mnaokunywa ni haramu eh. Kwamba hii pombe ni haramu kwa usinywe. Abesolo also po hapa tunamuona hapa Ondoa ni kaka wa nani? Wa Atangana. Kwa Atangana na Ondoa hawa ni nani? Ni mtu na kaka yake, ni watoto wa Abesolo ambaye ni babu yake nani? Juliet. Kwa hiyo Juliet baba yake ni Atangana na baba yake mkubwa ni nani? Ni Ondoa. Nani? Ni Ondoa. Ehe. Kwa Atangana ndo baba na Abesolo ndo babu. Abesolo also expresses his experience that changes have taken place. Vile vile huyu babu ambaye anaitwa Abesolo ambaye ni babu yake Juliet, naye alikuwa anachangia, anatoa mchango wake kutokana na uzoefu ambao yeye anao kama mtu mzima. Anasema kwamba mabadiliko yamefanyika, kwamba changes have taken place, kwamba mabadiliko yametokea. Formerly, hapo mwanzoni, women are not given room to exercise their freedom. Hapo mwanzoni wanawake walikuwa hawana uhuru wa kunini, wa kujielezea. They had taboos, walikuwa na miiko that prohibited them, ambayo hiyo miiko ilikuwa inawakataza from eating taboo animals, wasile wanyama waliopigwa miiko. Lakini siku hizi ni hapana. He says, Abesolo anasema, but today you let your wives wear clothes, mnawaacha hata wake zenu wavae nguo. You let them eat all sorts of taboo animals. Sasa alitaka watembee uchi kwa na mnawaacha hata wale vya wanyama wale waliopigwa marufuku. You even ask them their opinions on this or that, na hata mnawauliza maoni yao kuhusiana na hili au hile. Siku hizi kweli mmebadilika. Wanawake siku hizi wana uhuru. Umeona? Huyo ni Abesolo babu huyo, ana express his experience. You must beat your wives, inabidi mwapige wake wenu, wake zenu. Bella supports. Bella naye ana support ambaye ni nani huyo? Bibi wa Juliet. Yeye anaonekana huyu ni upholder of tradition custom, kwamba muda mwingine hawa wanawake wazee wanatumika kama washikilia tamaduni. Naye ni mwanamke lakini naye yuko tayari kutetea mfumo unaowagandamiza. Kwa Bella supports that there are changes in terms of following the traditional norms. Anasema kabisa mabadiliko yamefanyika katika ile hali ya kufata mila na desturi. She says, anasema, I see women eating even viper. I see women eating even vipers. Naona wanawake wanakula hata viper. Wild boars, mnyama wa mwituni, and dash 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 dash. Kwa hiyo kwamba hapa alikuwa anataja tu kama mfano kwamba wanawake wanakula hata vya Vyakula vilivyopigwa marufuku hata yule Viper. As far as the issue of Juliet's marriage is concerned. Kwa hiyo kadri masuala ya ndoa Juliet alivyokuwa yakijadiliwa au yakitokea au yakifanyika, she is not to be consulted. Yaani anasema huyu Juliet atakiwa nini? Ashauriwe. And Abesolo ambaye ni babu yake Julieta is the one who has suggested the idea of taking the money from D. Na suala la nani, upokeaji wa mahali, aliyetoa mawazo ya upokeaji wa mahali ni nani? Ni babu mtu. Kwa wale watu zamani walikuwa waelewelewi uhalisia wa mambo, lakini babu ndo alisema mahali nini ichukuliwe from nani? From D. A young man from Hawaii. Huyu ni kijana kutoka Hawaii who wants to marry Juliet, ambaye anataka nani? Amuoe Juliet. Karibu. Mwalimu Alex. Mwalimu Alex. Amelala. Ehe, okay. Kwa hiyo Abesolo ndo alipendekeza kwamba mahali ichukuliwe kutoka kwa nani? Kwa Ndii. Kwa sababu yeye ndo ana uzoefu, alisema kwamba mwanamke akiolewa lazima achukuliwe mahali, kwamba Ndii ni nani? A young man from Hawaii. Huyu ni mtu kutoka nani? Hawaii, who wants to marry Juliet, ambaye alikuwa anataka amuoe nani? Juliet. According to him, kulingana na yeye, Juliet is not to be consulted. Yani Juliet atakiwa nini? Ashauriwe. He says, yeye alikuwa anasema, huyo ni nani? Babu mtu. Consult a woman about her marriage. Yani tumshauri, yani ashauriwe mwanamke kuhusiana na ndoa yake. Yani tangu lini? Yani manake alikuwa na nini? Anashangaa huyu babu. The coming of Juliet is disclosed by Ondoa and Matalina confirms that she has written her a letter telling about her coming back. Kwa ujio wa Juliet unawekwa wazi na Ondoa, ndo anasema Juliet anataka arudi, na Matalina ana confirms, anathibitisha kwamba yeye alimwandikia barua kuhusiana na nini? Na ujio wake, yani her coming back, ujio wake wa kurudi. Then kisha Atangana adds by saying, baba yake Juliet naye anaongeza kwa kusema that even the young man, akasema hata yule kijana yule anaitwa Ndii who paid 100,000 francs, faranga 100,000 for her, kwa ajili ya huyo Juliet, is coming this afternoon, naye anakuja hii mchana huu, this afternoon. Kwa hiyo hata huyo kijana naye anakuja mchana huu. So it is a good coincidence. Kwa hiyo ni vizuri sana. It is also hinted that another suitor, vile vile ikajulishwa kwamba na mtoa posa mwingine, great civil servant, yule mtumishi mkubwa wa kijamii from Sangemelima, ambaye anatokea Sangemelina, is coming to see Atangana, naye anakuja kumuona Atangana on the same day, yani siku hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo wote hao wana nini? Wanarudi. Kwa hiyo Juliet anatarajiwa naye atarudi, ujio wake tushaujua. Ule Ndii ambaye ni mkulima aliyelipa 100,000 ule naye anakuja mchana huu, na yule mtumishi wa kijamii kutoka Sangemelima, Sangemelina inaitwa Sangemelina is coming to see Atangana on the same day, naye anakuja kumuona Atangana siku hiyo hiyo. So Atangana is very proud of that. Kwa Atangana anajigamba, anajitapa. Ehe, anajitapa sana. Ehe. Ondoa too is happy. Ondoa too is happy. Ondoa pia naye ana furaha and supports since there is a chance of obtaining a gun permit. Yeye Ondoa naye anafurahia kwa sababu wewe huyu ni mtu wa matukio matukio. Aliona kwamba ujio wa huyu mtumishi wa kijamii itakuwa ni chance ya kupata kibali cha kumiliki risasi without the usual fuse, licha ya kukatazwa mara kwa mara au kukamatwa. So this is an element of corruption. Kwa hiyo hiki kitendo tunaona ni corruption au nepotism, kwa sababu kwamba mtu anakupa ruhusa ya kufanya kitu hata kama ni haramu, eti kisa tu ana nini, anakujua. Kwa sababu yule ni mbia anataka muoe Juliet, basi ndo anafurahia. Kwa hata kama wanamiliki silaha, lakini zamani walikuwa wanakamatwa, lakini sasa hivi hawatakamatwa. Ndio maana Ondoa alikuwa na furaha, Ana furaha. So this is an element of corruption and nepotism. Kwa hii ni dalili ya rushwa na upendeleo. As services, kwa sababu huduma given according to who knows you. Kwa hiyo huduma inatolewa na yule anayekujua. Kama mtu akujui, huduma upate. Aya, illegal business. Swala jingine lilojadiliwa ni biashara haramu. This is also portrayed in this act. Hiki kitu nacho kimejadiliwa. For example, kwa mfano, Monica is shown to be good at distilling ark illegally. Kwa hiyo Monica alimuona uko vizuri katika kunywa kinywaji hiki ambacho ni cha haramu kama gongo. This show that, inaonyesha kwamba people drink a lot in the village, watu wanakunywa sana katika kijiji. Kwa hiyo ukiangalia point ya pombe ambayo inaitwa alcoholism, yani ulevi, basi utawataja walevi ambao Onduwa naye ni mnywaji. Mwingine ambaye ni mnywaji ni nani? Ni Monica. Is shown to be a drunkard, hawa ni walevi hawa, and he is always arrested for being disorderly. Kwa hiyo Onduwa alikuwa mara kwa mara wanamkamata, always arrested, mara kwa mara anakamatwa for being disorderly, kwa sababu yeye alikuwa anafanya machafuko au fujo. Oyono also likes drinking. Hata kaka yake Julieta ambaye anaitwa Oyono naye anapenda kunywa. Kwa wanywaji ni Monica, Onduwa babake mkubwa Juliet na Oyono ambaye ni kaka yake. Aya, act 1 hiyo. The coming of Juliet. Hebu tuone kwa kifupi wakati Juliet anakuja ilikuwaje. Watu walikuwa wanamsubiria. Juliet is received as she arrives from Libamba. Juliet anapokelewa wakati anafika kutoka Libamba where she has been studying, alipokuwa anasoma. According to tradition, kulingana na mila zao, Juliet embraces the members in a Bulu way, akaanza kuwakumbatia wale wanachama wa kijiji chao kwa mtindo wa Bulu kama kijiji chao kinavyotaka. So this shows that, inaonyesha kwamba she still has some traditional elements. Ye bado ana element za unaniu ana element za milamila deep rooted in her, kwamba zimejichimbia ndani yake despite being educated. Licha ya kuelimika, tulijua labda kuna baadhi ataziacha, lakini ya kukumbatiana bado ana nini anaifanya, tofauti na nani na wasomi wengine. She tells them that she has passed. Kwa walivyokuja wanaanza kufurahi, umerudi, furaha, wanaanza kufurahi, ndio ilivyokuwa yo. Wakati wanarudi sasa, wakamuuliza, "Hey, what about your studies? Vipi kuhusu masomo yako?" Akamwambia, "I have passed, nimefaulu." Ehe. Kwa hiyo utaendelea tena na masomo? Akasema ndiyo, nimefaulu, nitaendelea tena na masomo. Ndo akaanza kusema, kwa hiyo huyo mchumba wako akusubiria hadi umalize kusoma. Eh? Ndo hapo akaanza kustuka. Eh, kwani mimi nimeolewa? Ndo hapo mambo yakaanza kwa nini? Kubumbuluka. Yalianzia kama hivyo, alivyoambiwa ataendelea na nini? Na masomo, ndo kizaazaa kika nini? Kikaanza. Then she is shocked. Sasa hapo ndo akaanza kupigwa na butwa when she is told about marriage arrangements. Wakamwambia huko watu tusha nini? Tushapokea mahali. She becomes angry and he tells them that she is supposed to be consulted. Akawa na hasira na akawaambia kwamba yeye ilibidi ashauriwe. Why can't you ask me my opinion about my own marriage? Kwa nini amuniulizi maoni yangu kuhusiana na ndoa yangu mwenyewe? The reaction shocks others. Kwa hiyo kile kitendo cha kureact kikawastua watu wengine. He? Toka lini mwanamke akawa na haya mambo katika kijiji chetu? And Abesolo ambaye ni babu tells her that, akamwambia kwamba women are not supposed to speak in Mvoutesi, yani kwamba wanawake watakiwa waongee katika Mvoutesi. Kwa hapo tunaona kwamba Abesolo amenini, ametumia ubabu wake na akatumia experience yake kwamba mwanamke katika mila yetu atakiwa aongee. Effect of education, tuangalie matokeo ya elimu. Abesolo blames that, Abesolo analalamika kwamba sending girls to secondary schools spoils them. Sending girls to secondary school spoils them, yaani kuwapeleka watoto shule kuna waharibu. He says, anasema this world is no longer what is used to be. Hii dunia sio tena ilivyozoeleka kuwa. Hii dunia sio tena ilivyozoeleka kuwa. Schools have corrupted everything. Shule ishaharibu kila kitu.
Ndo anasema Abesolo. Kwa hiyo alisema hivyo kwa sababu Juliet alivyoelimika akaanza kunini kuabishana mbele ya nani? Ya wazee wake. Kwa hiyo ndo maana akasema this world is no longer what is used to be, kwamba hii dunia sio tena ilivyozoeleka kuwa, yani dunia imenini, imebadilika, yani elimu imeharibu kila kitu.
Kila kitu.
Makrita from the bush. Na hapa sasa tunamuona mama yake Juliet anarudi kutoka shambani. Wakati huo Atangana ambaye ni baba yake Juliet alikuwa analalamika kwamba wanawake akienda, huyu mwanamke akienda shambani anachelewa kunini kurudi.
Analalamika. Kurudi.
Na katika jamii yao it is only women ambayo wanakuwa na nini, wanajishughulisha na zile productive activities. Wanaume kazi yao kupiga soga tu na wanaletewa na vyakula juu, lakini licha ya wanawake kuzalisha, lakini wao bado walikuwa wanalaumiwa. Kwa hiyo Makrita from the bush, mama yake Juliet anatoka wapi? Anatoka shambani. She arrives with a basket full of cassava. Anafika na kapu lilojaa cassava, banana, sugar cane, yani miogo, ndizi na miwa. Then Atangana blames her, kisha Atangana anamlaumu that she teaches Juliet such disgraceful behavior. Akamwambia wewe ndio unayemfundisha huyu mtoto hizo tabia ambazo ni mbaya. The act also show that. Kwa hiyo manake licha ya kuchelewa kwanza kurudi kamlaumu, afu baadaye anamwambiaje huku alivyorudi sasa akamkuta Juliet kashakinukisha. Kwa hiyo Atangana anamlaumu mkewe ndo kamfundisha hizo tabia mbaya yule mtoto. The act also shows that, vile vile hii act inaonyesha kwamba the girls for whom the largest bride price has to be paid as the ones who are respected most. Kwa hiyo vile vile katika jamii yao au act inaonyesha kwamba mwanamke ambaye inabidi mahari iwe kubwa au alipiwe mahari kubwa ni yule mwenye heshima. Sasa Juliet yeye hana heshima, je, mahari itapanda? Umeona? Kwa hiyo hapo ndo Atangana akawa anamlaumu mkewe kwamba yeye ndo kamfundisha yule mtoto tabia mbaya, tabia mbaya.
Tabia mbaya.
The bride price to be paid for Juliet. Na vile vile tukajuzwa kwamba hata ile mahari ambayo Juliet inabidi alipwe yeye sio ya kwake peke yake. Is supposed to be used as a bride price for Oyono. Hiyo hiyo itakuwa ndo nini? Ndo hela ambayo itagawanywa, nyingine itakuwa mahari ya nani? Ya Oyono. Yaani Oyono ambaye ni kaka yake naye atumie ile hela akaolee mke. Yaani ile hela ikatwe na yeye akaolee mke. Kwa ile ndoa, ile mahari sio ya Juliet peke yake, sio anayeoa peke yake. Yaani ile wanaipiga panga. Anagawa na kaka yake akanini akaolee. Ndio maana wakati Juliet anabisha kaka yake naye akawa anamlaumu dada yake. Wewe unipendi mimi. Wewe unipendi mimi kwa sababu hutaki nioe. Umeona? Kwa hiyo wanalalamika sio baba, mama au ndugu, hata Oyono pia. Polygamy. So swala la wake wengi tena limejadiliwa. The idea of polygamy introduced, swala la wake wengi linajadiliwa. Ondoa says that. Ondoa anasema kwamba Maker's daughter. Kwa hiyo hapa alichukuliwa mfano aliolewa na yani swala la wake wengi limeolewa mfano kwa mtoto wa nani? Wa Maker. Maker's daughter. Mtoto wa Maker is married, naye aliolewa as 12 as a nini? 12th wife, kama mke wa nani? Wa 12 wa nani? Deputy the secretary state. Kwa hiyo ukizungumzia swala la polygamy utamzungumzia nani? Maker's daughter, mtoto wa nani? Wa Maker, ambaye aliolewa as a nini? 12th wife of the deputy secretary state, ambaye aliolewa kama mke wa nani? Wa 12 na deputy secretary wa nani? State. Therefore he is proud. Kwa hiyo naye Maker naye akawa na nini? Anajitapa. Kwa na hata Juliet naye hatakuwa mke wa ngapi? Wa kwanza. Naye atamkuta Mbia na wake wengi. Kwa hiyo swala la polygamism nao limenini? Limejadiliwa. So Mbia arrives, yule civil servant anafika. Mbia arrives and everybody excited. Mbia anafika, kila mmoja anafurahi. Juliet except Juliet, isipokuwa Juliet. The drum is beaten, ngoma inapigwa to invite people, kualika nani? Watu. Kwa hiyo hapa panatosha. Kesho tukija tena tutaendelea.